Sura ile ya 10 mstari wa 3 hadi wa 6. Biblia inasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Anaendelea kusema mstari ule wa 6, wa nini, wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho, si ndio? Kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapo timia. Haleluya. Sasa nikasema hivi, angusha ngome zinazozuia mafanikio ya. Kabla hatujaenda kwenye ngome zingine ambazo zinafahamika siku zote, ngome ya kwanza ambayo natamani uijue ni mawazo. Kitu kinachoweza kukuzuia wewe kufanikiwa kwako au kuendelea mbele au kufika mbali zaidi ni ngome ambayo inaitwa mawazo. Na hayo mawazo hayapo kwa mtu mwingine eti ndio yasababishe wewe ushindwe kuendelea au kufanikiwa. Mawazo hayo yapo kwako. So tunapohitaji kuzivunja ngome, kabla ya kuvunja ngome zingine lazima tuanze sisi wenyewe kwanza. Unawaza nini kwenye akili yako? Haleluya. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo. Unajua kila mtu anawaza. Sasa tuangalie unachowaza wewe ni nini. Na kumbuka, kupitia mawazo usiku ukilala unaweza ukaota kabisa. Ayubu alipoota kupitia yale mawazo aliyokuwa nayo mchana, anasema na mifupa yake ikakosa nguvu. Maanake alikuwa anawaza nini? Maana kuna kitu ambacho alikuwa anawaza. Kwa kusema hivi, yuko mtu amesikia taarifa mbaya kutoka kwa mtu, ukafunguliwa mlango ndani yake, akaanza kutembea akikiwaza kile kitu. Tukiangusha ngome mawazo na kila elimu inayojiinua, kila fikra zilizosimama kinyume na Kristo. Yesu anasema hapa utashinda, utavuka. Anakuja mtu anakupandikiza ya kwamba hapa hautaweza, hautashinda, hautavuka. Unaanza kutembea moyoni mwako ukiwaza vile. Mawazo, ngome ya kwanza. Kabla tujaenda kwingine, nasema kumbuka tu ni wiki lote hii tutatembea na kuangusha ngome. Kwa hiyo ngome ya kwanza ya kupasa ujue ni mawazo yako. Unawaza nini? Katika kazi yako ulio nayo unawaza nini? Huenda ni kizuizi chako, unashindwa kuendelea. Katika afya yako unayopitia changamoto ya kuumwa mara kwa mara, unawaza nini? Huenda mawazo yako unayowaza ndio kizuizi cha kuto kupona. Sio kama unaelewa? Tukiangusha ngome, tuangushe ngome. Ngome gani? Ya kwanza mawazo. Halo? Shalom, shalom. Mawazo. Unajua kuna mtu akikaa mahali, yani anajiwazia yeye kushindwa, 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 kushindwa. Yaani anawaza nikigusa hapa nitashindwa, nikikamata hiki nitashindwa, nikifanya hiki nitashindwa. Yaani mimi ni mtu wa kushindwa, kushindwa. Kwa mtu kama huyu ambaye ana mawazo ya namna hii, unaweza ukajua ni pepo, ukakemea pepo na pepo likaondoka sawa, lakini huyu bado ngome hajavunja ya kuwaza. My God. Kabla ya kuendelea, hebu andika. Kimsingi ngome ni mtazamo potofu uliojengwa na shetani katika maisha ya watu. Kimsingi ngome ni mtazamo potofu uliojengwa na shetani katika maisha ya watu. Kimsingi ngome ni mtazamo potofu uliojengwa na shetani katika maisha ya watu. Ni mtazamo, endelea tu kuandika, ni mtazamo unaomfanya mtu akubaliane na shetani. Ni mtazamo unaomfanya mtu akubaliane na shetani. Ni mtazamo unaomfanya mtu akubaliane na shetani. Kumbuka, mara nyingi shetani hamlazimishi mtu, bali anamshawishi. Kumbuka, mara nyingi shetani hamlazimishi mtu, bali anamshawishi. Haleluya. Bali anamshawishi. Bali anamshawishi. Sasa angalia, naomba nikuulize tu swali jepesi, jepesi tu, jepesi, ambalo hapa naamini wote ni watu wazima. Sema amina. Hivi shetani anakulazimisha uvue nguo uzini au anakushawishi? Yaani swali jepesi. Shetani anakulazimisha kabisa uvue nguo au anakushawishi? Anakushawishi. Manake shetani yeye anakushawishi sawa sawa na mawazo yako. Biblia inasema Mungu hamjaribu mtu, ila kila mtu anajaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Manake ukiona wewe unataka kufanya jambo fulani au unatamani kufanya jambo fulani, ukiharibiwa pale mbele, usimlaumu Mungu, wewe mwenyewe tamaa zako. Nikasema shetani hawezi kumlazimisha mtu kufanya jambo, ila shetani anamshawishi mtu. Tunaona mtu mmoja yuko jangwani, wakati ameingia kwenye njaa, amefunga kwa muda mrefu. Baada ya hapo anafika mahali amechoka, anakaa pembeni, anaona kuna mawe. Shetani anamshawishi, hamlazimishi fanya hivi, anamshawishi kwa kupitia changamoto ya njaa alionayo. Anamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mikate. Kwa nini? Kwa sababu ya njaa. Aliangalia huyu mtu saizi ana njaa. Kama ana njaa nifanye nini? Nisimlazimishe, ninajua ana uwezo wa kufanya, lakini nimshawishi ili aweze kunitii. My God, my God, my God. Anitii mimi. Manake unapofanya vile ulivyoshawishika, unamtii nani? Shetani. Huwezi kuelewa kwa haraka, lakini twende. Nataka leo hiyo ngome ya mawazo. Sema amina. Kwa hiyo watu wengi leo hii yani wanashindwa kuvuka. Kwa nini? Kwa sababu ya mawazo. Mchungaji anaweza akawa hapa anahubiri akamwambia toka kwenye hali hii. Akiwa hapa atalipokea neno kwa furaha. Yesu anasema ziko mbegu zingine zilianguka kwenye miba, si ndio eh? Kwenye miba nafikiri. Anasema ndio watu ambao wanalipokea neno kwa furaha, alafu wanasongwa songwa na mambo mengine. Manake nini? Huyu mtu anapokea neno kwa furaha. Wakati amepokea neno, badala aendelee kutembea na lile neno, anaondoka kwenye lile neno, anaanza kuwaza mambo mengine. Eliya anauliza, mtasita sita kwa mawazo mawili mpaka lini? Manake muwaze Mungu, uwaze mambo. Nyosha jambo moja. Kama ni Bwana, basi njooni tumtumikie Bwana. Lakini kama Baali ndiye Mungu, twendeni tukamtumikie. Acha kusita Sita kwa mawazo mawili. Kwa mawazo mawili. Kwa hiyo ngome ya kwanza ni mawazo. Watu wengi wanashindwa kuvuka. Kwa nini? Kwa sababu ya mawazo. Okay, lugha nyepesi. Watu wengi wametolewa mapepo, lakini ngome zao nimesema bado hazijavunjwa hadi leo, ndio maana wako masikini. Liko pepo linalosababisha mtu kuwa masikini, lakini pepo likishachomoka linaondoka, linatafuta mahali pengine, yeye anabaki na ile ngome, anabakia nayo ambayo ni nini? Ni mawazo. Unajua kuna mtu yani yeye akikaa muda wote anawaza kama anasemwa sema hivi. Yani watu wakikaa hata wakiwa wanaongea stori zao, anaanza kutega sikio kwa umakini. Je, wananizungumza mimi au inakuwa? Yani yeye muda wote anawaza kama anasemwa semwa. Mawazo yanasababisha ushindwe kuendelea. Kwa wacha wakuseme, fanya mambo yako. Ay my God. Unajua ukitoka kwenye mawazo hayo nayokwambia utafika mbali. Lakini kama utakuwa ni mtu wa kuwaza tu hapa, yani kwa kuwa tumekombolewa, sisi ni wa juu, hatuwazi yaliyo chini, tunawaza yaliyo juu. Sasa Yesu alikuwa anawaza ukombozi. Haijalishi wanamsema anafanya nini, anachowaza kutimiliza nini kusudi, akomboe watu. Wewe leo unawaza nini? Kiwaza mambo ya umbea umbea, unafiki nafiki, maana wewe sio wa mbinguni, wewe ni wapi? Ni wa dunia. Shalom shalom mwana Mungu. Kwa tunapoenda kuzibomoa hizi ngome, elewa ngome ya kwanza ni nini? Mawazo. 8:21 Mwanzo. 8:21 Mwanzo. Mwanzo 8:21. Mwanzo 8:20. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu. Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Nataka tu kuna kipengele hapa. Bwana akasema moyoni, sita ilaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Manake hakuna mtu ambaye anawaza vizuri. Anayewaza vizuri ni yupi? Anajua kabisa Kristo Yesu amekuja. Kama Kristo Yesu amekuja, mimi ninaishi sasa hivi kwa neema. Kama ninaishi kwa neema, manake hata hili jambo linalonitesa litatoka. Lakini kuna watu bado leo wanaishi kama Kristo hajawahi kuja duniani. Sio nimesema na nani? Kuna watu leo maisha yao wanayoishi ni kama Kristo hajawahi kuja duniani. Kwa nini? Kwa sababu bado wameganda pale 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 pale. So unaweza ukamwombea mtu, nikasema pepo likatoka, lakini fikra zake bado anawaza mambo ya zamani. My God, my God, bado anafikiria zamani,
Amina.
anawaza tu mambo ya zamani. Manake kwa kusema hivi, Mungu mwenyewe anasema okay, kwa sadaka aliyotoa Nuhu, anasema akasikia harufu ya kupendeza, akasema moyoni, sitashindana. Tafsiri yake ni nini? Mungu naye aliingia kushindana na mwanadamu, lakini iliposogezwa sadaka nzuri, my God, ikapendeza, ikawa inanukia vizuri. Mungu akasema moyoni mwake kwamba kuanzia hivi leo, kuanzia hivi leo sitashindana na mwanadamu, kwa kuwa mwanadamu mawazo ya moyo wake toka siku zote za ujana wake, sio anawaza mabaya. Wewe Unamjua mtu kwamba huyu mtu huyu hayuko sawa, unamweka moyoni, unaanza kumtembea naye moyoni, haina maana. Mungu amegairi, anasema nimegairi sitashindana na mwanadamu, maana anawaza vibaya. Manake hata wewe inabidi uwe na picha ya Mungu kwamba moyoni mwako usishindane na anayewaza mabaya. Kwa kusema hivi, hata wewe mwenyewe usiyawaze mabaya, maana Mungu aligairi kushindana na wanaowaza mabaya, na wewe usiwaze mabaya, achana nayo, kwa sababu mabaya yana kambi yake na mema yana kambi yake. Asikudanganye mtu, anayetenda mema huyo anatokana na Baba. Kwa nini anasemaje shetani? Anasema shetani anaposema uongo anasema ulio wa kwake mwenyewe. Hello? Anasema ulio wa kwake. Kwa hiyo hata wale wanaomfuata wanaosema uongo manake wanamfuata baba yao. Kwa hiyo wewe unapokuwa kwamba moyo wangu mimi hapana, siwezi kuyawaza haya, haya ni ya huku, mimi ni wa huku, manake tumetenganishwa. Anasema mtu mmoja, wa huko ni wa huko na wa huku ni wa huku, wa huko hawezi kuvuka kuja huko, manake ndivyo ilivyo kwako wewe. Usio mtu wa kuwaza mabaya. Unajua kuna mtu hapa leo hata ametoka nyumbani bado anamwazia mwenzake vibaya. Yaani ndugu yangu sikiliza, kuna dada mmoja sijajua kama yuko hapo yuko mbali, mume wake ni mtu wa kusafiri na malori. My God, my God, my God. Lakini mawazo ya mdada huyo yeye ni kuwaza vibaya. Ninajua tu ana mke mwingine, hawezi kukaa bila mke mwingine. Unapokuwa unawaza mawazo mabaya, yuko adui anayesafirisha yale mawazo, anaenda mbio mpaka kwa yule jamaa, anajikuta anaanza kutamani tamani tu. Kwa nini anatamani? Kwa sababu kuna mtu anamwazia yaliyo mabaya, na yule anayebeba ubaya anausafirisha. My God. Ya. Unaelewa ninachosema? Unapowaza mabaya, manake wapo mawakala ambao wanabeba ubaya wanaupeleka mahali husika. Kiwaza mema, pia wako malaika wa Bwana wanaowaza, wanaokuja kubeba huo wema na kupeleka mahali husika. Mungu anasema sitashindana na mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mawazo yake ni mabaya toka ujana wake. Wakati my God, Mungu anasema nimekufanya Adamu, kaa hapa, tulia hapa, uwe hapa. Akakaa. Baada ya hapo anasema akamlaza. Alipomlaza akatoa ubavu wake akamchukua mtu mmoja anaitwa Hawa. Adamu alipoamka akasema hakika huyu ni nyama katika nyama yangu, ni mifupa katika mifupa yangu. Hivi unataka kuniambia kwamba huyu mtu mmoja ambaye anaitwa Hawa ndio alipandikiza mawazo mabaya kwa Adamu ya kula tunda kumsaliti Mungu? Jibu linakuja hapana. Maana hata yeye alikuwa anayamendea, lakini nimekatazwa, lakini basi tu, kwa nini Mungu amenikataza? Maana yeye mwenyewe alikuwa anatamani. So alipokuja yule Hawa akamwambia Bwana, na wewe onja, akasema ngoja tu nile, lakini moyoni alikuwa anataka. Au kama sivyo basi huyu Hawa alikuwa anawaza mabaya. Kwa nini Mungu ametukataza? Kwa nini Mungu amesema hivi? Okay, kama Mungu amefanya hivi, okay, ngoja mimi nile, ninajua tu na mume wangu Adamu atakula. So mawazo unayowaza dhidi ya mume wako, ujue kabisa hata kama kufanya lazima ataenda kufanya. Unamwazia na mke mwingine nje, ni kweli atakuwa na mke kwa sababu ya mawazo yako yaliyo mabaya. Why? Yuko anayechukua mawazo yale mabaya na kuyasafirisha na kwenda kutendea kazi. Tuangushe ngome. Ngome ya kwanza ni mawazo. Yuko mtu mmoja anasema hivi, mawazo ya moyo wako yapate nini? Wewe unawaza nini? Unawaza nini moyoni mwako? Mimi mtihani huu nitafeli. Mungu tu nisaidie, lakini ninachoona nitafeli. Ndiyo unachowaza ndicho kitakachotokea. Nasema ndicho kitakachotokea. Baba, ninatoka saizi naenda kuuza biashara, lakini baba, sijui hivyo hivyo nizungukage tu, manake kwetu tunasema ndipinga Oh my God. Hivyo yani sisemaje lugha nyepesi. Kwa hiyo yani mtu ambaye anapuyanga puyanga kwamba niendage tu, moyoni amewaza kama nitauza au sitauza, manake umeshawaza tofauti. Sema baba, ninatoka, ninajua biashara naenda kufanya. Namuona mteja wa kwanza yule pale, mteja wa pili yule pale, mteja wa tatu yule pale, biashara ninafanya. Ukishasema sijui kama inawezekana, unaanza kutembea sijui kama itawezekana, sijui kama itawezekana.
Hivyo tu unatembea hivyo, sijui kama itawezekana. Sijui kama kuna mtu anaelewa hapa. Hivi unaelewa ninachosema? Ninazungumza kwa habari ya mawazo. Unawaza nini? Unawaza nini? Sitashindana na mwanadamu, maana mwanadamu anawaza mabaya siku zote. Hata hapa nikisema unaenda kupokea mtoto, itawezekana kweli? Sina uhakika. Yaani yeye mwenyewe mpokeaji anasema sina. Sio kwamba tamko madhabahuni halijatoka, limetoka. Aliyesema sina uhakika ndio hatapokea, lakini tamko limeshatoka. Neno langu halitarudi bure, asema Bwana majeshi. Sasa sijui itawezekana. Mtu anakuja hapa ni mgonjwa, baba naumwa, hii. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Inuka, anza safari. Baba, nimepona kweli? Naona bado. Mawazo. Naona bado. Ameshindwa fulani, ameshindwa fulani, ameshindwa fulani, na mganga mkuu ameshindwa. Mimi nimepona kirahisi tu. Anaondoka nyumbani, sina uhakika, sina uhakika, sina uhakika. Yule anayechukua mawazo mabaya anaenda naye anakaa pale. Kwa anakuwa anaendelea sina uhakika, sina uhakika, sina uhakika. Akilala hivi kitandani anaendelea yule yule wa sina uhakika, na ugonjwa unaendelea unamtafuna, sina uhakika, sina uhakika. Siku tunaanza kumbeba. Parapanda italia parapa, kwa sababu alisema sina mawazo. Wanawaza mabaya siku zote. Halo? Zaburi 94:11. Haleluya, wana wa Mungu. Wanawaza mabaya. Kwa dakika chache hizi ambazo nakuendelea, natamani tunaenda kuomba pale. Hiyo ngome ambayo ni mawazo uivunje leo wewe, ili tunapoendelea vipengele vingine uwe unaelewa. Sema amina. 90 na ngapi? Na 4:11. Anasemaje? Bwana anayajua mawazo ya mwanadamu ya kuwa ni nini? Ni ubatili. Sema ubatili. Anajua mawazo ya mwanadamu ya kuwa ni ubatili. Hivi kwa nini saa ifike basi ili mambo yabadilike, ili Mungu aseme katika wanadamu hawa wote wanawaza mambo ya ubatili vibaya, mawazo mabaya, lakini huyu najivunia huyu. Unasemaje? Hawa wote wanawaza mambo ya ubatili, lakini huyu anaenda anapeleka mashtaka mengine. Mkono wako usingekuwa kwake angekusaliti. Anasema okay, sawa, ninatoa mkono, wala usio na wasiwasi, maana mimi najivunia huyu. Kwa nini isibadilike ikawa kwako, kwamba yule Ayubu wa zamani tumuone kwako, ambaye asiyekuwa na mawazo mabaya, hata akipandikizwa mawazo mabaya anasema hapana, je, tupate mema kwa Bwana tusipate mabaya? Toka, ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Kwa nini tusipate huyo? Watu wengi leo wanashindwa kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu wao wenyewe wana ngome ambayo ya mawazo mabaya, alafu wanakuja watu wengine wanawapandikiza mawazo mabaya, so anashindwa kutoka hapo. Ayubu angekuwa na mawazo mabaya, amekuja mwanamke, sio mkufuru Mungu wako wende ukafe. Ayubu angesema ila ni kweli, nafanya hivyo hivyo mke wangu. Nasema kweli. Kuna watu hapa wakishauriwa na waume zao hata kwenda kanisani, ndio asante baba, nashukuru. Mchungaji anapiga, mbona huji? Baba amesema saa hizi nisiwe nakuja. Baba amesema asiyeacha mama na baba na binti kwa ajili ya Bwana hanistahili. Unasemaje wewe? Huyo baba aliyesema ubaki, baki sana, baki sana. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe ulikuwa na liwazo hilo. Sasa hizi naona nimechoka maombi haya kila siku Bwana, haya kwenda kanisani kuomba. Sasa hizi hapana, siwezi. Kwa hiyo yeye akaja tu akapandikiza tu kitu pale na akasema asante. Kwa nini? Una mawazo ya mabaya. Jamani, tunaongea uongo? Tunasema kweli. Yaani ni kweli kabisa. Hivi hata mtu hapa yupo lakini bado anawaza vibaya. Yuko hapa hapa hapa, lakini bado mawazo ya moyo wake mabaya. Na ibomoe hii ngome kwa kuzungumza na wewe saa hii. Bwana anaendelea kufanya operation hii saa hii, lakini Lakini bado anaendelea kukaza kwamba mimi msimamo wangu ni huu, kwamba mtu akinikosea lazima nimfyeke. Wewe unawaza vibaya. Mtu akinikosea mimi simsamehe maisha yangu yote, sitamsamehe. Unawaza vibaya. Unawaza vibaya. Amekukosea, okay. Neno linasemaje? Wasameheni watu. Wasamehe. Mbona wewe usamehe? Anasema ukiwasamehe na Baba atakusamehe wewe. Lakini wewe unapokosa moyo wa msamaha, hata Baba hatakusamehe na ibada yako ni bure. Hawaitikii. Nasema hivi, mawazo mabaya yaondoke moyoni mwako. Usiwe na mawazo mabaya. Ngome ya kwanza ni mawazo. Mawazo. Wafalme wa kwanza 18:21. Anasemaje hapo? Wafalme wa kwanza 18:21. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasemaje? Huyo ni nabii Eliya huyo. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasita sita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mtafuteni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Eliya anawaambia mtasita sita katika mawazo mawili mpaka lini? Bwana ikiwa ndiye Mungu mfuateni, lakini ikiwa Baali ndiye Mungu basi mfuateni huyo. Acheni kusita sita katika mawazo mangapi? Mawili. Ndio hapa nakuja kujua, anasema kama ni moto uwe, kama ni baridi uwe, usiwe hapa vuguvugu. Hapa kwenye vuguvugu ndio kwa kuwaza, niende huko, niende huko, nitaenda huko mimi au kusiendi, nakuja huko. Ana sita sita katika mawazo mawili. Mpaka lini? Ikiwa Bwana ndiye Mungu mfuateni, kama Baali ndiye Mungu mfuateni. Usisite katika mawazo mawili. Lakini kuna watu hapa leo bado wanasita sita. Hivi nimeokoka kweli? Na hisi bado. Anaenda anafanya kazambi kidogo, anarudi tena. Hivi nimeokoka kweli? Sisite sita, sema amina. Haleluya wa Mungu. Hivi niko na nani kwani hapa? Halo, mbona sauti zimepungua jamani? Au mna sita sita katika mawazo haya? Usisite sita katika mawazo mawili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe mimi nakuaminia kwamba mawazo yako nayowaza ni mawazo mazuri. Amina zimepungua kwa sababu najua hata leo umemwazia mwenzako vibaya. Ayubu 4:13 hadi 15. Katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu, hofu iliniangukia na kutetema, iliitetemesha mifupa yangu. Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Sasa angalia hapo, katika mawazo yaliyo katika yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu, hofu iliniangukia. Sasa fikiria, Ayubu anapofikiria habari ya mawazo hayo, ni kipindi ambacho anaumwa. Tuone hapo, tuanze na wewe. Ni kipindi ambacho nini? Anaumwa. Amewaza. Ndio kipindi kile akawa anasema kabisa, akaanza kuilani ile siku yake ya kuzaliwa, kama unakumbuka, bora isingekuwepo, siku hii ingefutiliwa mbali, ungekuwa sijui ni usiku mnene, asingetungwa mtoto hivi na hivi, kama mnakumbuka. Sasa anasema katika mawazo, katika maono ya usiku, yani amewaza mchana, akaingia usiku, yakaja yale mawazo ya mchana. Biblia inasema alipoendelea kuwaza vile, mifupa yake ikakosa nguvu. Ilipokosa nguvu, anasema ghafla ikaja pepo ikasimama mbele yake, nywele zake zikaanza kusisimka. Tafsiri yake ni nini? Mawazo mabaya. Anayewaza mabaya, hayo mabaya yana mlango wake.
Maanake kuna watu wanaoingia kupitia mlango wa kuwaza vibaya. Maandiko ni mengi leo, muda tu umekaa vibaya kwa sababu ya kazi. Sema amina. Unapowaza vibaya, mawakala wa ubaya wanakuja. Unapowaza mema, mawakala wa mema wanakuja. Kama ilivyo ufalme wa mbinguni kumtembelea yule mtu ambaye anawaza mema muda wote, ndivyo ilivyo ufalme wa kuzimu kumfuata yule mtu anayewaza mabaya masaa yote. Kwa nini? Kwa sababu mawazo mabaya ni njia ya kuzimu moja kwa moja. Simama mahali ulipo.